Hapa ni katika eneo la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam. Mlimani TV inaona ipo haja ya kuzungumza na vijana ambao wanabadilisha takataka kuwa malighafi ili kujipatia kipato katika kuendesha maisha yao.
Jina langu naitwa Alphonse Julius. Nipo Kinondoni, ndio tunapofanyia kazi zetu. Hizi takataka sio takataka, malailoni tunanunua. Kuna watu wanaenda kutuchukulia Kariakoo, wakija wanatuuzia, ila wao wanaokota. Ila mtu kama unajiweza mwenyewe kwenda, unaweza kwenda kuokota, ukaja ukatengeneza, ukaendesha maisha.
Mliwezaje?
Hivi vitu si tulikuta. Kuna watu tumewakuta wanafanya hizi shughuli katika kuangalia angalia, na sisi tukachukua ujuzi, sasa hivi tunaendelea navyo sisi.
Kwa jina naitwa Mohamed Omari, naishi maeneo ya Kinondoni, naendesha maisha yangu kwa kazi hii, kwa kushona hii mipira. Hii watu wanasema ni takataka, lakini sio takataka. Hii inapatikana Kariakoo, inapatikana Kariakoo. Watu wanachukulia kama takataka, lakini kwa sisi tunaipata hii sio takataka kwetu. Nimeona nimekaa sana mtaani na wenzangu wanajishughulisha kwa kazi hii. Mimi nilikuwa sijui, ila wenzangu wamenishawishi mpaka sasa hivi najua na maisha yangu naendesha kwa kazi hii.
Mimi naitwa Junior, natokea Kinondoni, mtaa wa Kombo Street. Watu wengi wanadharau kwamba washona mifuko mifuko kama hivyo, najua ni uchafu. Kuna wazao ambao walikuwa nayo ya mambo ambao wanayajua yalivyoanza mpaka sasa hivi yalivyokuwa hapa. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama tunaendeleza tu muendelezo. Faida zipo nyingi. Ukizungumzia faida kwamba kuhusu kipato kwa sisi ambao tunafuma, maana sisi hapa kuna bosi, alafu sisi ndo vijakazi. Kwa sisi tunaofuma hii mpaka tukamilishe huu tunapewa ni shilingi 600. Unaona? Ila yeye mwenyewe bosi ambaye akishaanza kuuza anauza 1500 mpaka 2000.
Kwa jina naitwa Habibu Yahaya Musa. Kiukweli ajira mtaani vijana wenzangu ni zipo nyingi tu za kujiajiri wenyewe mtu wenyewe. Ni zipo nyingi tu ajira. Kama ni hapa kuna vitu vingine tunatengeneza nani dada yetu hapa anatengeneza vidude hivi mwenyewe anaweka hapa tunaviuza na pamoja mipira. Kwa hiyo ajira zipo nyingi tu kwa vijana. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu nao waje tu hapa tuisupport tuendelee kuendelesha maisha yetu.
Takataka ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikidharau, lakini hapa vijana hao wamegeuza kuwa fursa. Kutoka Dar es Salaam, Aziza Galu, Mlimani TV, elimu kwanza.